Kabla kumswalia ni vyema kutangaziwa, marehemu adaiwa, ndugu atamlipia. Iwapo anadaiwa yazuiwa kuswaliwa, bila deni kulipiwa haiswi kuswaliwa. Si kitu cha kupendeza hicho kinachotangazwa, mpaka kwenye jeneza na bado unadaiwa. Tujitahidi jamani, tusije kufa na deni, itakuwa mtihani, roho itakotolewa. Swala kwetu ni lazimu kwa maiti Muislamu, swala lazima itimu kwa mujibu wa sheria. Kwa wale wasiojua maiti kuiswalia, ni vyema kufuatilia mwongozo na utoa. Awepo imamu kwanza awezaye iongoza hiyo swala ya jeneza, swala hiyo ya sheria. Popote kwenye imamu, maamuma ni lazimu kwa kila anofahamu maiti kuiswalia. Kabla kuerimia kwanza tatiania ya maiti kuiswalia kama ilivyo sheria. Wala hakuna idadi kati yao waswaliji, mmoja au zaidi wanaweza mswalia. Tumeshamswalia maiti ni ya tatu yake haki, na sasa kilichobaki makaburini kustiriwa. Safari sasa yaanza, tunalibeba jeneza. Wakati wa kusindikiza tuzielewe sheria. Sheria yatukataza tukiwa nyuma ya jeneza, si vyema kuzungumza maneno yasiyofaa. Twambeba mabegani, hatutokushusha chini, mpaka makaburini taratibu twakutwa. Sasa tumeshamfikisha jeneza, tunalishusha kidogo, twachelewesha, mengine twajiandaa. Tumejiandaa jamani, tumeshakata majani, ubao uko pembeni, kila kitu kiko sawa. Kama ulikuwa mrembo, mwili wako wa mapambo, ujue leo udongo ndio utaolalia. Watu walochaguliwa kaburini washangia, na sasa inasubiriwa maiti kuipokea. Wanasema mleteni waliomo kaburini, na sisi kwa umakini maiti twashushia. Na wao wanampokea kichwani wanaanzia, na upande wa kulia ndio watamlazia. Sheria inatutaka maiti tunapozika, kibla ni uhakika uso umelekea. Watasema walo ndani ndani humo kaburini, sasa leteni majani na udongo tunafukia. Sasa inavyoonyesha shughuli hapo imeisha, ya binadamu maisha sasa yamemwishia. Leo tunaufahamu mwisho wa binadamu, ya dunia majukumu leo yamemwishia. Nashindwa kujizuia, nafsi yangu inaumia, akhera ngifikiria nalazimika kulia.
Mengine nawaeleza mambo yanayotuliza. Ardhi natumeza, kuna wa kukimbia. Ardhi natukusanya, uwe mbaya uwe mwema, kuna siku iso jina ardhini utafukiwa. Sitaki kuzungumzia sifa ya mtu mbaya, mwenyewe sijajijua nafsi yangu itavyokuwa. Ujue uko kaburini ni viwanja vya peponi, au ni vya motoni, wapi ulipochagua. Ilikuwa mwendo wako, si mema matendo yako, utakutana na moto kaburini ukiingia. Kama zilikuzuzua starehe za dunia, makazi yako mabaya kaburini ukiingia. Leo ninaelimisha, sikusudi kutisha. Kaburi kweli latisha, udongo ukifukiwa. Utakuwa peke yako, huwaoni ndugu zako, wewe na matendo yako ndiyo yatayokufaa. Hii safari nzito ni mwito wa Mola wako, na yote matendo yako huko utayakutia. Wewe ulikuwa tajiri, unamiliki nyingi mali, majumba ya kifahari leo umeachia. Ulitafuta mali kwa ugumu, za halali na haramu, ili uweze jikimu, leo umeziachia. Kwa sasa si mali zako, mali za warithi wako, wewe na matendo yako ndio utayotumia. Dunia kituo cha muda, tena kina nyingi shida, na kukumbusha ibada, tuswali kabla kuswaliwa. Nami ninakuuliza we unosikiliza, ni kipi umejifunza ya unayosikia? Hapa ninaishiliza, mbele sitoendeleza. Iwapo nimeteleza, naomba kusamehewa. Mimi ni mwanadamu, kukosea ni muhimu, wala msinilaumu iwapo nimekosea. Kati ya haya yaliyomo, hii yote ni mifano, na kwetu iwe ni somo la kuwaongoza njia. Ilahi Mola jalia hicho nimnokisikia, iwe sadaka jaria hapa katika dunia. Ya Ilahi ya Karima, tujalie mwisho mwema. Hiyo siku ya Kiyama tuokoe na balaa. Sisi na wazazi wetu na Islamu wenzetu, utupe kitabu chetu kwa mkono wa kulia. Ya Rabbi tupe salama, utupe na mwisho mwema. Hiyo siku ya Kiyama tusije tukajutia. Utuepushe kudusi siku hiyo ya mauti, adhabu ya sakarati wepesi kutufanyia. Tena utupe shahada kwa vizuri kuitaja, na Kwako tutapokuja mezani imetimia. Mtungaji na msema muelewe lake jina, jina aitwa Haruna Makabe anatokea. Jina aitwa Haruna ya Ilahi ya Karima, Mola mpe mwisho mwema, dua tunamuombea. Nami msomaji wenu, wengine ni dada yenu, mimi si mgeni kwenu, wengi mnanitambua. Khadija binti Omari, msomaji mashuhuri, kiungoni mashuhuri Pemba nilikozaliwa. Wa bihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.